Kulikuwa kuna kikao nimeonaona kwenye mitandao ya kijamii.
Kikao
Ha? Si baada ya mchezo. Au wewe hujaona? Si rasmi.
Kwanza na ujue katika kitu ambacho
Lakini nimesikia na kuona tu watu wakiripoti hivyo na kuandika andika.
Unajua kitu kimoja.
Hivyo hujaandika kweli kwenye page yako?
Hapana, kwa sababu mimi sikuwepo uwanjani. Walioandika wengi ni watu ambao
Alex, uliandika?
Kuhusu kikao, yeah, of course nilipata tu taarifa kidogo hivi.
Zilikuwa na usahihi sasa au?
So unajua taarifa, unapopewa taarifa na lazima na wewe uichuje. Kwa hiyo sometimes unaandika kama ilivyo, unaandika kama tetesi. Ni kwamba baada ya mechi ile ya Yanga na Tabora kumalizika Kulifanya kikao kifupi kati ya uongozi wa Young Africans na kocha
kwenye vyumba mle. Sasa nimeelewa.
Ulikuwa bado hujanipata vizuri.
Yaani maana yake ni kwamba inawezekana watu wameitafsiri hivyo kwa sababu watu wameona uongozi haujatoka kuondoka, timu haijatoka kuondoka kwenye ile kawaida. Afisa habari haonekani, amechelewa kutoka. Kwa hiyo lazima watasema watu mbona wamejifunga
Kwa hiyo ikapigwa shura, tunaita shura hiyo. Pigwa shura kidogo pale.
Ni muhimu.
Kosa kikao watu walikuwa na wasiwasi kwamba inawezekana Miguel Gamondi akawa amefunguliwa milango ya kuondoka au labda akawa labda amepewa masharti kadhaa hivi. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa ambacho watu walianza kukifikiria. Na of course mimi pia niliandika kwamba huenda Miguel Gamondi akaondolewa kwenye kikosi cha Young Africans kutokana na matokeo ambayo, lakini mpaka sasa hivi hatujasikia taarifa yoyote ambayo ni official na tunaenda international break sasa hivi.
Sasa kwanza tujiendelee. Kwa nadhani matokeo tu haya ya mechi mbili mfululizo kweli mfukuze kocha?
Hakujua kumfukuza mwalimu, wakati mwingine hauangalii tu matokeo unayoyapata. Wakati mwingine pia unaangalia na namna ambavyo timu ilivyo, hali ya timu kwa wakati huo ikoje. Kuna timu zinashinda zipotezi mechi lakini zinafukuza walimu. Simba waliwahi kumfukuzaga Dylan Kerr hapa, sio kwamba timu ilikuwa haishindi, ila timu ilikuwa inashinda goli moja moja, au umesahau? Nashinda goli moja moja afu kwa tabu kweli kweli. Mechi yake ya mwisho ilikuwa dhidi ya Coast Tanga, ameshinda goli moja, alivyorudi Dar es Salaam akaambia bwana, hii timu iache, wakaleta mwalimu mwingine. Kwa wakati mwingine mwalimu hafukuzwi tu kwa sababu ya matokeo. Wakati mwingine mwalimu anafukuzwa kutokana na mwenendo wa timu kwa wakati huo, namna ambavyo inacheza, aina ya wachezaji waliopo, namna gani ambavyo wanatumika. Kwa hiyo kuna wakati unakuta mwalimu anashindwa kuwa manage wachezaji alionao kwenye timu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu timu haiwezi kufukuza mwalimu, haiwezi kufukuza wachezaji, inabidi ifukuze mwalimu ili waweze kutengeneza, kutafuta mwalimu mwingine ambaye ataitengeneza vizuri zaidi Yanga.